BMG pamoja daima.
Sisi kwetu wizara, tafiti ni kitu cha msingi sana, hususan katika serikali hii ya awamu ya tano. Tunataka tuendeshe mambo yetu tukiwa na takwimu zilizo sahihi, na huko ndio dunia sasa inakokwenda. Tuko katika maboresho ya sera. Sera tuliyokuwa nayo ni ya mwaka 2007. Tunataka tufanye maboresho mapya ya sera. Sasa hatuwezi tukaenda katika sera mpya tusipokuwa na takwimu sahihi ambazo zinatuonyesha sera hii tuliyokuwa nayo tumefanikiwa kwa kiasi gani, changamoto zimekuwa ni nini, na wapi sasa hivi tunahitaji tuangaze. Kwa hiyo maana yake ni nini? Tunahitaji tuwe na takwimu vizuri, lakini tunahitaji takwimu katika masuala mazima ya utendaji wetu wa kila siku na katika kupanga mipango yetu, lakini vile vile kuboresha huduma zetu mbalimbali. Sisi kwetu taasisi ya NIMR ni taasisi ambayo imeanzishwa kimkakati katika masuala zote ya tafiti ambayo yanahusiana na magonjwa ya binadamu. Na mimi nimekuwa naendelea kuwakumbusha na nashukuru sasa hivi mnaanza kuimba wimbo mmoja. Mnaanza kuona wapi na sisi tunataka kwenda kama serikali. Tunapenda kuona NIMR mnakuwa katika kiti cha dereva mkituongoza katika masuala ya tafiti zote zinazohusiana na magonjwa ya binadamu. Lakini nimefarijika kuona vile vile sasa hivi tunapanua wigo wa kushirikisha watoa huduma katika mikoa, waganga wakuu wa mikoa na waganga wakuu wa wilaya. Ni jambo jema sana. Lakini hizi tafiti tunazozifanya zitusaidie na sisi kuboresha yale ambayo tunafanya. Kwa hiyo bado naendelea kusisitiza kwetu nyie, kwenu NIMR, bado tunahitaji kuiona taasisi ya NIMR inakuwa ni taasisi yetu ya kimkakati katika kupanga vipaumbele za tafiti ndani ya nchi yetu. Hili bado. Kwa mfano, Mheshimiwa Rais alipofanya ziara alisema kuna kitu amekiona kwamba inawezekana kanda hii ya Ziwa ugonjwa wa kansa ni tatizo kubwa sana. Sasa ile kauli kwetu sisi ni amri. Najua kwamba tumeanza kulifanyia kazi. Tuikamilishe hiyo kazi na ndani ya wiki mbili zijazo tutoe taarifa. Hilo ambalo Mheshimiwa Rais aliliona na akatupa majukumu sisi twende tukalitolea hiyo taarifa. Na kama tunahitaji tu deep zaidi, twende tukalifanyie, tuangalie sasa kama ni kweli kanda ya Ziwa ina kansa nyingi kuliko kanda nyingine zozote, nini kinasababisha? Kina nani wanaathirika? Hiyo ndio jukumu letu sisi. Kwa hiyo hilo nataka kulifanyia kazi. Najua mmeshafanyia kazi, lakini nategemea ndani ya wiki mbili mtupe taarifa za awali, ili sasa na Mheshimiwa Rais na sisi tumwambie mzee, kazi ile uliyotutuma tumeifanya. Lakini watafiti wangu mnafanya mambo makubwa sana, lakini mimi bado na maswali ya msingi. 70% ya homa Tanzania sio malaria. Tunatibu malaria, tunatibu UTI, tunatibu typhoid. Lakini kama daktari siamini kwamba tatizo letu la malaria ni malaria na la homa hapa Tanzania ni malaria, UTI na typhoid. Tunawaonyesha watu madawa mengi sana, kitu ambacho kinaanza kupelekea tunaanza kupata usugu wa madawa. Sasa watafiti wangu hamjaja na majibu mkaniambia kwamba homa zetu tulizokuwa nazo Tanzania nini kisababisha. Mimi najua kwamba ni virus sasa, lakini kivirusi gani? Si ndio? Malaria inasababisha kiasi gani? UTI ni kiasi gani? Typhoid ni kiasi gani? Haya ndio majibu ambayo na mimi nayataka, ambayo sasa yatanifanya na mimi nikapake mipango yangu vizuri.
Inawezekana tunaweka nguvu kubwa sana katika maeneo ambayo hayana tija. Tunaona mabadiliko ya hali ya magonjwa nchini, kutoka magonjwa ya kuambukiza kuja katika magonjwa yasiyoambukizwa. There's a shift from communicable diseases to non-communicable diseases. Watafiti tumejipanga namna gani? Je, tumefanya baseline studies za kujua ukubwa wa matatizo haya kwa kiwango gani? Sisi kama serikali tumeshaanza kuchukua hatua. Tarehe 14 mwezi huu tunaenda kuzindua mpango wa kitaifa wa magonjwa yasiyoambukiza. Itakuwa ni programu kubwa kama programu ya ukimwi, kubwa kama programu ya malaria na kubwa kama programu ya TB. Tumeanza kujipanga. Lakini tunahitaji watafiti, mtuanze tuweke benchmarks, baseline. Nilikuwa nawaambia viongozi hapa, mimi mpaka namaliza degree yangu ya udaktari sijaona mgonjwa wa figo, renal failure, sikuwa sijaona. Lakini sasa hivi pale Muhimbili na mashine ya dialysis 42, tuna run session 3 kwa siku, siku 6 kwa wiki. Wagonjwa ni wengi. Hapo kinachonitisha mimi zaidi, wagonjwa wengi ni vijana. Mimi vitabu vyangu vilikuwa vinaniambia wagonjwa wengi wa figo walikuwa ni wazee. Kwa nini tunaona haya magonjwa under 45, hypertension under 45, kisukari under 45? Sasa watafiti ndio mnatakiwa mnipe majibu. Tuna maswali mengi. Tuchukue swala la lishe. Mikoa ambayo inazalisha chakula kwa wingi ndio ina udumavu. It's a paradox. Sisi hatuna udumavu kwa sababu hatuna chakula. Tuna udumavu kwa sababu tuna chakula kingi. Manake ni nini? Sijui maana vizuri? Watafiti mnanielewa? Tuna udumavu sio kwa sababu hatuna chakula. Tuna udumavu kwa sababu tuna chakula. Sasa unapataje udumavu wakati chakula kingi? Manake kuna vitu pale havijakaa sawa. Sasa lazima tufanye utafiti. Je, huu udumavu wetu ni genetic? Inawezekana tunakula sana lakini sisi genetically tuko hivyo. Si ndio? Ama cooking hatulimi vyakula sahihi, hatuandai chakula sahihi, hatuli the right amounts. Sasa hivyo ndio vitu ambavyo watafiti mnatakiwa mtusaidie. Haya ndio maswali ambayo tunataka. Sasa hivi kumekuwa na issue ya homa ya ini. Kila mtu sasa hivi anaanza kuwa na wasiwasi ya homa ya ini. Je, tumefanya tafiti kujua ukubwa wa homa ya ini ni nini, visababishi ni nini, mkoa gani ambayo kuna tatizo? Na wala mhitaji kwenda mbali. Nyinyi wenyewe mnaweza mkafanya, na kituo changu cha Dar es Salaam hapa sample za kutosha. Mambo ya ujumla ambayo nilikuwa nataka niyagusie kabla sijamaliza ni swala pamoja na hizi takwimu tafiti tunazozifanya, na hizi zote zinatokana na vipimo mbalimbali vinavyochukua sampuli mbalimbali na data. Sasa juzi nimeona kataarifa fulani hivi, najua tunafanya tafiti pamoja na ushirikiano pamoja na wenzetu. Wengine wana nia njema na wengine hawana nia njema. Wengine mnachukua sampuli hapa zinakwenda nje, zinaenda kutumika kinyume cha makubaliano au kwenda kutumika zaidi ya kile kilichokubaliana. Sasa nini, nendeni mkaimarishe data transfer agreements zenu na material transfer agreement zenu, na watu ambao tunakoshirikiana nao ni wengi sana. Ni lazima tuweke utaratibu mzuri kuhakikisha kwamba hizi data tunazozipeleka zinakwenda katika kusudio lile tulikuwa tumelenga. Wengine wanaenda wanauza zile ambazo za kwenu hapa, wanaenda kuuza kwingine kwenye makampuni, na sampuli nyingine hizo wanaenda kuziuza. Sasa tunataka tulinde data zetu, na nimeenda kule depository yenu ni nzuri. Tuende step 5. Sampuli zile tuwe na policy za utunzaji, tuweke mfumo wa kumonitor zile sample na tuangalie matumizi ya zile sampuli.
Malizie kwa TAMISEMI, kwanza tumewashukuru kwamba mmekuja, lakini tunachotaka sasa hivi kuhakikisha kwamba na nyinyi mnaenda kuyasimamia masuala haya ya tafiti, mnatoa shirikiano kwa taasisi hii ya NIMR, sababu ndio taasisi yetu ya kimkakati ya serikali katika masuala ya kitafiti, ili sasa pale tunapokuja na huu utaratibu ambao tutaushirikisha mikoa, waganga wakuu wa mikoa, waganga wakuu wa wilaya, basi tuweke utaratibu mzuri, lakini tuweke utaratibu mzuri wa watu wanapofanya tafiti huko. Sio kila mtu anaweza akaingia tu akafanya tafiti pasipo mamlaka sahihi kusimamia. Sisi tutasimamia centrally katika facility ambazo tunazimanage, lakini na nyinyi tunataka TAMISEMI muende mkasimamie kule maeneo mengine ambayo watu wengine wanataka, na lazima kila mtu awe na kibali. Si ruhusa mtu kufanya tafiti pasipokuwa na kibali. Tujue hizo sampuli zinakwenda wapi na zinaenda kutumika namna gani.
BMG pamoja daima.